Hapo zamani watu waliongezeka sana katika uso wa nchi, na waliishi bila upendo na kufanya maovu ya kila namna. Mungu alihuzunika sana kwa sababu watu waliacha njia yake.
Wewe acha, wewe acha.
Ah, jamani!
Wewe rudisha bwana. Rudisha.
Kamata mwizi huyo, mwizi!
Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem, Ham na Yafeth. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejaribia njia yake duniani. Basi, baada ya kazi, Nuhu aliwakusanya watoto wake tayari kwa kuwaruhusu waende nyumbani. Nuhu na familia yake waliishi kwa upendo na amani, na walikuwa na chakula cha kutosha. Pamoja na hayo, Nuhu hakusahau kuwa ni Mungu aliyefanikisha.
Oh, tunakushukuru Mungu kwa kila kitu ulichonipa na familia yangu. Asante kwa nguvu ya kufanya kazi Jehova, na mashamba mazuri ya mazao na chakula mezani. Amen.
Amen.
Kuna nini tena? Inaonekana kuna wageni. Ah, mnataka chakula eh? Mke wangu, naomba niletee nyama na mifupa na mchuzi kidogo, tuwape hawa jamaa. Nafikiri marafiki zetu hawa wanataka kula. Viumbe vyote vya Mungu ni muhimu. Haya, endeleeni kula mfurahie. Tena? Mnataka tena?
Nuhu alipokuwa nje kwa ajili ya tafakari na kupunga hewa, ndipo Mungu akamtokea na kuzungumza naye.
Nuhu, ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake.
Ah, habari hizi zinatisha. Ah, vitu vingi vya kufanya. Acha nikawaamshe wanangu wanisaidie kazi hizi. Haya haya, amkeni amkeni amkeni, kuna kazi nyingi za kufanya.
Wewe amka.
Hey, jamani.
Nuhu aliomba msaada kwa watu ili wamsaidie, lakini walimcheka na kumzomea.
Kweli sitani, safina, safina kubwa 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 kubwa. Wewe endelea na kucheka kwako, niache. Mtaona.
Nuhu aliwachukua vijana wake na kwenda nao sehemu pa kujenga.
Yeah.
Nuhu hakukata tamaa.
Aliendelea kujenga safina, japo watu walimuona anafanya kitu cha kuchekesha. Nuhu alifata maelekezo yote ya kujenga safina kama Mungu alivyomwelekeza.
Wewe unamwaga wewe.
Ah, nini tena hii? Ah, jamani.
Baba, umetuona? Yeah, safi sana. Aya, vuta huko, vuta wewe, unaenda wapi wewe? We ngoja, vuta. Yeah.
Nuhu na familia yake walifanya kazi kwa nguvu na ushirikiano hadi safina likakamilika.
Baba, tumemaliza.
Yes!
Lakini watu waliendelea kuwazomea na kuwadhihaki.
Yu wapi huyu mzee aliyesema kwamba kuna gharika itatokea? Huyu mzee anaelekea kuchanganyikiwa eh?
Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina, kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna, ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
Baada ya siku 40 gharika ilikoma.
Nuhu, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.